Tunamkaribisha Baba Askofu Mkuu asimame mbele ya altare na kumkaribisha Mama Mlezi aweze kuwaita wale wateule wa nadhiri za daima kwa majina yao, na Baba Askofu Mkuu atahoji nia yao hiyo, na baada ya mahojiano hayo Baba Askofu Mkuu atatupatia homilia, yaani mafundisho msingi ya kanisa. Baba Askofu Mkuu, karibu mbele ya altare, na Mama Mlezi, karibu hapa mimbarini uweze kuwaita wateule kwa majina.
Sister Magdalena George Biriche.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Sister Maria Elias Malele.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Sister Rosemary Elias Malele.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Wanangu, kwa ubatizo mlifia dhambi na kuwekwa wakfu kwa Bwana, na siku ile jumuiya ya waamini ilifurahi kushiriki nanyi mwanga wa imani. Leo wanangu, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Naomba niweze kuishi wakfu wangu wa ubatizo kwa namna ya pekee katika kumfuata Bwana kwa kufuata mashauri matatu ya Injili, yaani kujiweka wakfu maisha yangu yote, kuabudu damu ya mwana kondoo aliyejitoa sadaka kwa ajili ya wokovu wa wote, inayohitajika katika maisha ya kimisionari na utumishi kwa ndugu zangu maisha yangu yote.
Wapendwa wa familia ya Mungu, moja ya mambo ambayo tunayaona katika mataifa yote duniani na katika makabila yote ni kutambua kwamba kuna nguvu fulani imetuumba, kila mmoja anaita kwa jina lake. Kiswahili tunamuita Mungu, makabila yenu mnajua mnamuita nani, sijui huwa sijui nani huyo. Na kwamba sisi wanadamu tuna udhaifu wa kutimiza yale ambayo Mwenyezi au muumbaji wetu anataka kuyafanya. Kila kundi duniani lilitambua hilo, na kila kundi lilitafuta namna nzuri ya kuweza kurudisha uhusiano huo na huyu aliyetuweka duniani. Wengine walitumia sadaka za ajabu ajabu, wengine waliua wanadamu wenzao wakifikiri wanamfurahisha huyu muumbaji.
Wengine walitumia wanyama na kadhalika, lakini lengo lilikuwa ni kuleta mahusiano yarudi tena, kusafisha. Katika somo la kwanza tunakutana na wana wa Israeli, na wao walitambua hilo kwamba wameshamkosea Mungu na wanahitaji kujisafisha, na ndio tumemsikia Musa akitoa maelekezo. Lakini ukisoma Leviticus, Walawi, kitabu cha Walawi sura ya 15 na ya 16, kuna maelezo marefu sana, sio madogo tu kama hivyo, ya namna ya kujisafisha. Na wao katika kujiona wadhambi waliona kwanza makuhani.
Na kutaka kushika mapendo kamili kwa mujibu wa kanuni ya masista waabuduo damu ya Kristo.
Sister Magdalena George, Sister Maria Elias na Sister Rosemary Elias, una uhakika kuwa Bwana amekuita katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo?
Ndiyo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na nikijiweka daima tayari kwa msaada wake, nina uhakika kuwa nimeitwa katika shirika hili ili niweze kushiriki karama yao.
Kama vile Wakristo wa kwanza walivyokuwa na moyo mmoja na nia moja, unapenda kuishi kwa umoja na masista, neno la Mungu, Ekaristi Takatifu na sala kama kielelezo cha upendo wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu niko tayari kuishi hayo yote, kuishi maisha ya jumuiya na kushirikiana na waabuduo wengine katika kutangaza Injili kadiri ya karama ya Mtakatifu Maria De Mattias.
Mungu Baba awapatie lile ambalo mioyo yenu inatamani, awajaze mapaji yake, awaongoze kwenye Yerusalemu ya mbinguni, ambapo siku moja pamoja na watakatifu mtaweza kuabudu na kuimba pamoja na Mtakatifu Maria De Mattias na waabudu damu ya Kristo. Shukrani ya milele kwa Yesu Bwana katika utukufu.
Amina.
Ndugu zangu, tuwaombee hawa dada zetu ulinzi wa watakatifu waliowatangulia ambao tayari wanaimba kwa milele haleluya kwa mwana-kondoo aliyejitoa sadaka.
Baada ya mahojiano hayo kati ya Baba Askofu Mkuu na wateule wa nadhiri za daima, tunawaalika wale walioandaliwa waweze kuweka zulia, kwa kuwa sehemu inayofuata ni sehemu ya litania ya watakatifu. Na baada ya kuweka zulia hilo, wale wateule watajilaza kifudifudi na sisi wengine wote tutasimama, na kisha Baba Askofu Mkuu atasali sala, na baadaye wale walioandaliwa kutuimbia litania wataendelea.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie baraka na neema zake watumishi hawa aliwaita wamfuate kabisa Kristo, na kwa wema wake awathibitishe katika nia ya utakatifu.
Baada ya sala hiyo, wateule wanajilaza kifudifudi na wengine wote tunasimama. Bwana utuhurumie.
Milele, ili daima wapende kufanya ya kupendezayo kwa uaminifu na mahusiano unayokamilisha wewe yule Baba Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya kuunganika na malaika na watakatifu wa mbinguni kuwaombea wateule wetu wa nadhiri za daima, na wakaribisha wote tuketi na wateule wetu waweze kusimama. Pia namkaribisha Baba Askofu Mkuu aweze kuketi na kumkaribisha Mama Mkuu wa Region ya Tanzania, Shirika la Waabuduo Damu Azizi ya Kristo, Sister Lucina Johannes aweze kujongea mbele pamoja na washauri wake ili wateule wetu waweze kuweka nadhiri zao za daima.
Naomba wote tusimame kwa sala kuu. Sisi waweka nadhiri, naomba mfunge vitabu tupige magoti. E Mungu muumba ulimwengu na Baba wa watu wote, tunakusihi na kukutukuza kwa maana kutoka shina la Abrahamu umewachagua watu na umewapa utukufu wa jina lako na kuwaweka wakfu kwako. Kwa neno lako uliwafariji walipokuwa jangwani na uliwalinda kwa mkono wako wenye nguvu. Ulifanya agano la upendo nao walipojitenga nawe. Kwa wema wako uliwaita kwenye njia ya haki, walipokutafuta uliwajia kwa upendo wa kibaba na kuwaingiza katika nchi ya ahadi. Nasi Baba tunakusihi, kwa sababu katika Yesu Kristo mwanao na ndugu yetu umependa kuita katika mwanga wa kweli, yeye aliyezaliwa na Bikira Maria kwa ajili ya kuwakomboa watu kutoka katika dhambi, alikufa msalabani na kwa ufufuko wake akatangaza utukufu ujao. Akiwa mkononi mwako wa kuume, amempeleka Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuwaita watu wengi wakufuate, wakifuata masharti ya Injili, wakiweka wakfu maisha yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kwa wokovu wa watu. Unasikika katika nyumba yako wimbo wa hawa dada zetu ambao wamekuwa tayari kwa mwaliko wako na wamejitoa kwa ajili ya utumishi wako. Uwape, e Bwana, mapaji ya Roho Mtakatifu hawa dada zetu ambao kwa ajili yako wameacha yote, wawe alama iliyo hai ya Kristo, ili waweze kuwa kielelezo hai cha upendo wako. Kwa msaada wako ifanye mioyo yao iwe huru, ili waweze kubeba mahangaiko ya ndugu zao na kuwatumikia kama Kristo mteswa katika viungo vyake. Katika matukio ya watu waweze kuona mwongozo wako kwa zawadi ya maisha yako. Ufalme wako uje, wakiwa wanangojea kuungana na watakatifu wengine mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya baraka hiyo kutoka kwa Baba Askofu Mkuu kwa wateule wetu wa nadhiri za daima, na wakaribisha wateule waweze kurudi nyuma kidogo na kumkaribisha Mama Mkuu wa Region ya Tanzania, Sister Lucina Johannes pamoja na washauri wake ili wateule wetu waweze kuweka nadhiri zao za daima.
Kwa kumwamini Mungu aliye daima mwaminifu, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa Legion ya Tanzania. Mimi Sister Magdalena George Birinje, tangu leo na kuendelea, nakaza uso wangu kwa Bwana, ninajitolea kwa Mungu milele kwa kuweka nadhiri za usafi wa moyo, umaskini na utii, kufuatana na katiba ya masista waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Bikira Maria Malkia wa Damu Azizi, Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, waniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi nyingi na kwa nguvu nyingi ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias ataendelea kumimina upendo mtimilifu ndani mwako ili uweze kuishi kikamilifu nadhiri zako.
Amina.
Kwa kumwamini Mungu aliye daima mwaminifu, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa Legion ya Tanzania. Mimi Sister Maria Elias Malele, tangu leo na kuendelea, nakaza uso wangu kwa Bwana. Ninajitolea kwa Mungu milele kwa kuweka nadhiri za usafi wa moyo, umaskini na utii, kufuatana na katiba ya masista waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha ya utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Bikira Maria Malkia wa Damu Azizi, Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, waniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi nyingi ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina ndani ya moyo wako upendo mtimilifu ili uweze kuishi kikamilifu nadhiri zako.
Amina.
Kwa kumwamini Mungu aliye daima mwaminifu, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa Legion ya Tanzania. Mimi Sister Rosemary Elias Malele, tangu leo na kuendelea, nakaza uso wangu kwa Bwana, najitolea kwa Mungu milele kwa kuweka nadhiri za usafi wa moyo, umaskini na utii, kufuatana na katiba ya waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha ya utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa Wake. Bikira Maria Malkia wa Damu Azizi, Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, waniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi nyingi ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina upendo mtimilifu ndani ya moyo wako ili uweze kuishi kikamilifu nadhiri zako.
Amina.
Baada ya masista wetu kuweka nadhiri zao za daima mbele ya Mama Mkuu wa Region ya Tanzania, namkaribisha Baba Askofu aweze kubariki pete na atawavika pete hizo kama ishara au alama ya uaminifu wao kwa Kristo.
Ee Bwana, uzibariki pete hizi watakazozivaa masista hawa, uwalinde wabaki waaminifu katika mapenzi yako na amani yako. Sister Magdalena, mchumba wa mfalme wa milele, pokea pete hii kama alama ya uaminifu wako kwa Kristo Bwana.
Amina.
Sister Maria, mchumba wa mfalme wa milele, pokea pete hii kama alama ya uaminifu wako kwa Kristo Bwana.
Amina.
Sister Rosemary, mchumba wa mfalme wa milele, pokea pete hii kama alama ya uaminifu wako kwa Kristo Bwana.
Amina.
Baada ya Baba Askofu Mkuu kuwavika pete hizo kama alama ya uaminifu wao kwa Kristo, sehemu inayofuata ni ya kuweka saini. Tunamkaribisha Mama Mkuu na kanseli yake waweze kujongea altareni na kuweka saini, na baada ya wao kuweka saini atafuata Baba Askofu Mkuu. Kwaya wimbo.
Za daima kuweka saini katika nyaraka muhimu za shirika. Ninamkaribisha Mama Mkuu wa Region ya Tanzania aweze kutumia kanuni ya kuwapokea rasmi na daima katika shirika la masista waabuduo damu azizi ya Kristo.
Kwa niaba ya shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, ninathibitisha kuwa wewe Sister Magdalena George, Sister Maria Elias, Sister Rosemary Elias mmekuwa wanafamilia wenzetu kwa daima. Napenda kuwahakikishia mtakuwa washiriki pamoja nasi katika mambo yote. Bwana wetu Yesu Kristo atakuwa karibu nanyi na kuwapa nguvu, na kupitia kwenu utukufu wake utangazwe. Kwa ishara ya mwana-kondoo aliyechinjwa, udhihirishwe uaminifu wake kupitia utume ambao kanisa linawakabidhi kufuatana na katiba yetu na kwa mfano wa mwanzilishi wetu Mtakatifu Maria De Mattias.
Basi baada ya maneno hayo kutoka kwa Mama Mkuu wa Region ya Tanzania kuwapokea rasmi na daima, hatuna budi sote kwa pamoja kushangilia kwa kelele za furaha. Basi baada ya furaha hizo, tunawakaribisha wale walioandaliwa waweze kuwavika mataji. Na baada ya kuwavika mataji hayo, namkaribisha Baba Askofu Mkuu aweze kuwapongeza, baadaye mkuu wa Region ya Tanzania na baadaye mkuu wa shirika la Wamisionari ya Yesu. Sisi wengine tutawapongeza baadaye. Mama mkuu pamoja na halmashauri yake naweza kupata hiyo fursa. Basi baada ya pongezi hizo, tunawakaribisha masista wetu ambao ni wanadhiri za daima tayari waweze kumwimbia Mungu wimbo wao wa shukrani. Karibuni.
Tunawakaribisha masista wetu waweze kuchukua nafasi zao, na pia sehemu inayofuata nawakaribisha wale masista wanne wanaomshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya kitawa, yaani jubilei ya miaka 25.